Okay, kwenye comment section pale wakati posta yako imepandishwa pale nikaona kuna baadhi wakawa wanasema yawezekana pengine mavazi yako yale, unajua wewe ni stylish, pengine na yenyewe yalikuwepo kwenye mada hiyo.
Hapana, hawakuongelea huko kabisa, hawakuongelea, hawakugusa kwenye biashara zangu, hawakugusa kwenye how ninavyovaa, lakini wao waliongelea in a way ya vitu tunavyokuwa tuna sasa kwenye maugomvi, kuingia kugombana, kutupiana maneno huyu na huyu, hivyo sio vitu vizuri na havitakiwi sisi watu tunaofuatiliwa kuwa tunavifanya.
Yes. Kwa maana rasmi sasa ANKO T, wale wote ambao wamekuwa wakicharuana nao mitandaoni unafunga mjadala nao.
Kuna way nitakuwa nimeelekezwa njia nzuri ya kudili nao. Hawezi kumwacha mtu yote yani mimi binafsi yangu siwezi kumwachaga mtu ambaye the way unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. And mimi najitengeneza kuheshimika, yani no matter what unatakiwa unipe heshima. Kwa hiyo pale utakapoonyesha dalili ya kunivunjia heshima nitakuvunjia heshima. Sasa hapo kwenye kuvunjia heshima ndio inabidi tutafute way ya kueleweshana vizuri.